Kipindi leo tutaangalia namna ya kudesign logo ya Azam. Tutaangalia namna ya kudesign logo ya Azam. Tuende kwenye vipimo. Hapa tutaanza kwa kuandika 1080 kama kawaida, ambayo inakuwa ni inatumika kwenye social media. Kwa tutaandika 1080 1080 na create workspace. Tusubiri workspace yetu na nini ifunguke. Kwa leo tutajifundisha namna ya kudesign logo ya Azam. Nafikiri kila mtu mpaka tutakapofikia mwisho wa kipindi hiki atakuwa aware kabisa na kudesign logo hii. Logo hii tunaidesign kupitia nani hii Illustrator, Adobe Illustrator. Tutaingia kwenye shape hapa, tuna right click, tutachukua ellipse tool. Utakapoichukua ellipse tool hii utaidrag bila kushika sehemu yoyote, yani utaidrag free, utaidrag free ili isiwe perfect sphere. Baadaye tutakuja hapa kwenye fill, hapa tutakuja tuondoe kabisa stroke, tunazima stroke. Tunakuja kwenye fill, tunaangalia rangi ya logo ya Azam ina rangi gani. Tutaangalia hapa tuweke hata blue hapo. Baadaye tutakuja tuangalie shape yetu tayari imekaa vizuri. Tutapiga alt alafu tuna drag ili kucopy hiyo shape. Then tunakuja hiyo shape tuna change rangi tuibadilisha, tutaipata kijani. Sisi tunaipata rangi hiyo. Baadaye tutaanza kuisqueeze hii shape hapa ndani, tuna squeeze hii shape hapa katika namna ambayo itakuwa ni hii hapa. Kwa baada ya hapo tumeshamaliza, una select hizi shape zote. Ukisha select hizi shape zote, ngoja kwanza turekebishe vizuri hapa. Yeah. Baada ya hapo utakuja uta select hizi shape zote. Ukisha select hizi shape zote, unakuja kwenye hii inaitwa shape builder. Shape builder. Una click shape builder, afu una click alt. Kwa hiyo ukipitisha click shape builder, ukipitisha hapo utaona namna inavyoweka kivuli hichi. Kwa hiyo unakuwa click alt, ukitoa hizi sehemu zinatoka. Kwa hiyo tunakuwa tumetoa hizo sehemu, tumebakia na shape yetu hii hapa. Kwa baada ya hapo tayari tumeshapata shape ya logo. Tunakuja hapa tutaandika neno Azam. Tutakuja chukua type tool, tutaandika neno Azam. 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 Bado tutakuja kwenye font hapa Azam. Angalia font ambayo itakuwa kidogo inaendana na hiyo Azam yetu. Tuangalie fonti hapa, tunatafuta fonti ambayo kidogo itaendana na fonti hiyo ya Azam. Au mwingine anaweza akahitaji kuitafuta hiyo fonti ya Azam. Zingine hizi ni fonti ambazo zinalipiwa, kwa hiyo unaweza usiipate kwa sababu hizo ni fonti ambazo zinanunuliwa. Kwa hiyo tunaangalia tu fonti ambayo inaweza ikaendana na hiyo ili kuleta kidogo realistic katika design. Let's say tunaweza kutumia yoyote ile. Tunaweza kuchukua hata hii hapa impact, basi tukaje tukaiongeza tu size, say ikawa hivyo, then tutakuja hapa tuongeze neno TV. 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 Tuongeza neno TV, alafu tutakuja tuangalie fonti ya neno TV. Fonti ya neno TV ambayo itakuwa vizuri. Tunaweza kutumia hata hii, then tutumie hata hii fonti ambayo inaitwa Myriad Variable Concept. Kwa ndio hiyo fonti ambayo tumeitumia.
Sio perfect ambayo ilitumika kwenye logo ya Azam, lakini tumeitumia tu hiyo hapo. Tutaweka hapo font yetu, then tutakuja kuangalia rangi za maneno kwanza. Haya, hapo logo ya Azam rangi yake ni nyekundu, kwa tutachukua rangi nyekundu hapo, tutaweka hii hapa rangi nyekundu. Hapa maneno ni rangi ya blue, kwa tutakuja kwenye rangi ya blue hapa, tutaweka rangi ya blue. Haya, tutakuja kuangalia hii shape yetu hapa, unaweza ukaibana kidogo ili kuonyesha hapo ilibanwa kidogo. Ukiangalia logo ya Azam ilivyo, kama unakuwa na simu yako pembeni hapo unaweza ukaiangalia. Kwa hapo baada ya hapo tunakuja ku squeeze kidogo, kama kuirotate kidogo ili ya maneno yakae ndani. Kwa mpaka hapo tukiangalia logo ya Azam inakuwa kama ina gradient fulani. Kwa hiyo tunaweza tukaja hapa kwenye gradient, tukaja tukaclick hii shape yetu, tukaangalia hapa kwenye mstari wa gradient, uki double click hapa itakuja rangi hapo, uta click hapa utabadilisha rangi, unaweza kuweka hii blue au blue hii hapa, alafu then utakuja uclick hapa utachukua hii rangi ya blue hii hapa ambayo exactly inakuwa imefanana ni na logo ya Azam. Kwa mpaka hapo uta select group then una export. Hapa tayari tumeshatengeneza logo ya Azam. Asante kwa kusikiza, na hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo kujifundisha logo designing.